Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Tukiendelea na taarifa zetu, maandalizi ya ujio wa Junior Secondary yameshika kasi huku tume ya huduma za walimu nchini TSC ikitangaza ratiba ya mafunzo kwa walimu ambao watahusika. Kwenye barua kwa wakurugenzi wa TSC katika kaunti, afisa mkuu mtendaji wa TSC Bi Nancy Macharia amesema mpango huo unaolenga kutoa mafunzo kwa walimu 60,000 kabla ya Januari mwakani utaanza tarehe 25 mwezi huu wa Aprili. Shadrack Miti anaarifu.
Katika hatua inayoashiria kasi kwenye maandalizi ya ujio wa Junior Secondary mapema mwakani, serikali imetangaza ratiba rasmi ya mafunzo kwa walimu wa sekondari watakaowajibika katika kuwafunza wanafunzi wa gredi za 7, 8 na 9. Kwenye barua kwa wakurugenzi wa TSC katika kanda na kaunti, ofisa mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia anasema mafunzo ya walimu kuhusu CBC na mchakato mzima wa kuwatahini wanafunzi yani Competency Based Assessment CBA yatafanyika kuanzia Aprili tarehe 25.
The Commission has planned the training of 60,000 teachers in April for juniors to prepare teachers for the junior secondary schools in CBC and competency-based assessment with effect from the 25th of April, immediately after the completion of the marking of the KCSE exams.
Walimu watakaohusika kwenye mafunzo hayo watatoka shule za sekondari za umma, zile za elimu ya mahitaji maalum yani SNE, pamoja na za binafsi. Aidha, kila shule inastahili kuwateua walimu 6 kutoka vitengo vya sayansi, sayansi tekelezi yani applied sciences, hisabati na masomo ya ufundi miongoni mwa mengine. Mafunzo hayo kwa walimu yataendeshwa na wahadhiri kutoka vyuo vya walimu, wanajopo na maafisa wa taasisi ya kukuza mitaala nchini KICD, maafisa wa kufuatilia utekelezaji wa mitaala yani curriculum support officers waliofuzu na shahada ya elimu, walimu wa sekondari kutoka shule za kawaida na wenzao kutoka shule za mahitaji maalum yani SNE.
Teachers will be trained in specific learning areas in languages, pure sciences, applied sciences, mathematics, humanities, and technical subjects. And the training will involve special needs education teachers. It will also involve private schools to prepare our teachers for junior secondary.
All these preparations, ladies and gentlemen, make me extremely comfortable that my successor will find a good script to follow in the CBC implementation. But being Kenyans, you can be sure you'll be asking again and again, have the teachers been trained? Are the teachers there?
How I wish that the government prioritizes the employment of new teachers so that we can realize effective implementation of curriculum with 100% transition. And with the grade 6 coming yawning, we have been assured that the Teacher Service Commission has prepared the teachers in the first approach in the training of teachers. But on the issue of facilities, I'm still not convinced that we are there yet, because the Cabinet Secretary feels that the space is enough. This is competency-based curriculum. We expect improvement in science equipment, laboratories, and technology in classrooms.
Walimu watapangwa kwa makundi kwa kuzingatia masomo wanayofunza, huku kila shule ya sekondari ikitakiwa kuwateua walimu 6. Na ingawa serikali itasimamia gharama ya mafunzo kwa walimu wa shule za umma, shule za binafsi zimetakiwa kusimamia gharama ya walimu hao ikiwemo nauli na vyakula kwa kipindi chote cha mafunzo hayo. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji unayetutazama kupitia runinga ya KTN Home, ni wakati wa michezo, ilhali unayetazama kupitia runinga